Kitaa.
Je, unapafahamu Unorway? Unorway ni nchi ya Scandinavia katika Ulaya ya Kaskazini. Inapakana hasa na Uswidi, ila katika ncha ya kaskazini na Ufini. Urusi pia ina pwani ndefu kwenye bahari ya kaskazini na ya Atlantiki. Visiwa vya Svalbard na Jan Mayen katika bahari ya Aktiki ni maeneo ya Norway. Mji mkuu ni Oslo na msimbo wa simu ni alama ya kujumlisha 47. Sarafu wanatumia sarafu ya krone ya Norway. Lugha rasmi ni Kinorway. Hiyo ni nchi ya Norway au tunaweza kusema Norway. Huko ndiko ambako tunamkuta Jannick Jazzman, mwakilishi mzuri sana wa mziki wa rumba nje ya nchi. Yani Jannick Jazzman amezaliwa DRC, Kivu Kusini, mjini Uvira. Huko ndiko ambako kulikuwa makazi ya Jannick Jazzman enzi hizo, ila kwa sasa hivi Jannick Jazzman anaishi Norway, pia anafanyia kazi zake za mziki Norway na anawakilisha vema sana mziki wa rumba huko Norway. Sasa kwa nini nimekuletea story hii kuhusiana na Jannick Jazzman au kivipi tu nimekujuza kuhusiana na Jannick Jazzman? Leo hii nataka tu kuja kukusanua kuhusiana na Jannick Jazzman na mpango wake wa kuja kuachia track yake ya Nishakubali ambayo anatarajia kuja kuiachia Oktoba mwaka huu 2022. Jannick Jazzman baada ya kuachia ngoma yake ya Wivu, sasa hivi kumepita takriban kama mwaka mmoja, ila inaendelea kufanya tu vizuri kwenye mtandao wa YouTube kwa sababu ina watazamaji zaidi ya 13,000. Kuachana na ngoma ya Wivu, Jannick Jazzman ameachia ngoma ya Nabado ambayo sasa hivi ina zaidi ya miezi 8, ina zaidi ya watazamaji 2,000, na ameachia ngoma yake ya Nishike ambayo ina miezi 2 hivi sasa ina zaidi ya watazamaji 1,000. Kwa Jannick Jazzman ni moja kati ya wasanii wazuri wakubwa wanaotambulisha vyema sana mziki wa rumba. Kama unavyojua mziki wa rumba unafanyiwa na Wakongomani, tukimwona Ferre Gola, Koffi Olomide, Felix Wazekwa, Fally Ipupa na wengine wengi ambao wanafanya mziki wa rumba nchini Kongo. Sasa Jannick Jazzman anafanyia mziki wake huko nchini Norway na anafanya mziki wa rumba. Yaani tuseme ni mwakilishi mzuri wa mziki wa rumba nje ya nchi ya Kongo DRC, kutokea Kivu Kusini mjini Uvira mpaka Norway, kaskazini mwa Ulaya huko. Sasa Jannick Jazzman ametangaza kuja kuachia ngoma yake Nishakubali mnamo Oktoba 2022. Sasa vipi wewe Jannick Jazzman huwa unamkubali kwa kiasi gani, na ngoma yake hipi ambayo labda amewahi kufanya alafu ukakubali kuwa jamaa anaweza, jamaa anafanya vizuri, na ukaamua kwa shabiki yake kindakindaki kama ulivyo shabiki wa Abdoustory? Mwanafamilia wa Abdoustory ni kupigia salute, na wewe ambaye huja subscribe Abdoustory, basi subscribe Abdoustory ili uwe wa kwanza kuwa unapata update zetu zote. Pia usisahau ku like na comment, share na wana ili wapate kujua kuwa Jannick Jazzman hivi karibuni atakuja kuachia ngoma yake ya Nishakubali, na tuwe pamoja. Mimi ni Abdul Juma, the most of interview, kuahidi kuwa nitamvutia waya Jannick Jazzman ili aje atujuze kuhusiana na kuachia ngoma yake ya Nishakubali. Asante, tukutane kwa mara nyingine. Bye bye, ciao. Ujanja kusubscribe Abdoustory.
Don't forget to subscribe.